Ali Awesu anajitwisha jukumu la kwenda kuanza, yeye na Farouk Shikalo. Awesu Ali Awesu dhidi ya Farouk Shikalo. 1 2 3. Awesu anacheza, Farouk Shikalo. Oh! Awesu Ali Awesu anapoteza penalty hapa. Farouk Shikalo alidive akaenda akaucheza mpira ule.
Naam, aina ya upigaji Awesu
Michael Sarpong yuko nyuma ya mpira, cheza na Benedikti Haule na Michael Sarpong. 1 2 3. Sarpong anacheza, Haule. Oh, what a save!
kubwa zaidi inaonekana kwamba wapigaji wana presha ya mchezo na ndio maana wanakwenda kupiga kiasi ambacho goalkeeping wanaweza kuwaotea na ndio maana wanazikosa kirahisi kabisa penalti za leo. Kubwa zaidi inaonekana kwamba wapigaji wana presha ya mchezo na ndio maana wanakwenda kupiga kiasi ambacho goalkeeping wanaweza kuwaotea na ndio maana wanazikosa kirahisi kabisa penalti za leo.
Bila bila. Bruce Kangwa Amarus anajitwisha jukumu la kwenda kupiga penalty ya pili hapa. Kangwa Bruce Shikalo na Bruce Kangwa. Kangwa anautia kunako kimia. Penalty moja matata hivi, anaifuata Shikalo, lakini kasi ya mpira inamshinda hapa. Mpira unazama kunako kimia. Azam moja kwenye penalty mbili ambazo wanapiga. Tuisila Kisinda, 1 2 3. Kisinda kwenye nyavu. Benedict Haule ile kule.
Naam, goalkeeper alikuonekana kwamba alikuwa na uwezo wa kupata, lakini kwamba ule mpira ulikuwa pembeni zaidi.
Niyonzima Ali napumua kwanza. Niyonzima, what a penalty!
Penalti ya kifundi kabisa imepigwa na bila shaka kila mtu ambaye ameshuhudia penalti hii atasema yaam.
Naam, ndio amempeleka mlinda mlango Markit. Amempeleka Markit. Tunombe, kipyenga kimesikika. CJ Mkoko, Tunombe kwenye nyavu, anamwambia umeona eh?
Namna huu ni utamu wa penalti ambazo zitapigwa maeneo ya juu kabisa, kwamba ukiona amekwenda hatua, amesimama, goalkeeper tayari amelala, ndipo akaona wapi ni uweke mpira huu.
Mudathir Yahya Abbas nyuma ya mpira, muda bila kuchelewa. Mudathir anaiweka kule kuku, ambapo mara nyingi akiwa anataka kutaga anapanda panda juu kule, ameutundika ule mpira kwenye nyuzi 90 degrees kule.
Huyu ni mtoto
Wow, nice penalty. Mudathir anapiga penalty moja tamu hapa. Paul Godfrey na Haule anapumua kidogo. Boxer!
safi kabisa, kwa sababu unanyewe wakwambia penalti ikiingia golini tu inakuwa nzuri, japokuwa unaweza kusema kwa bahati mbaya, lakini penalti yoyote ikiingia wavuni tu haina penalti mbaya.
Penalty 3-3 hapa. Nicolaus Wakilo Wadada. Wadada anapumua kwanza kidogo. 1 2 3. Nico Wadada amempeleka mlinda mlango Barakech. Markiti kule amekwenda. Anasema sizisikii nyuki. Ametupwa. Ukisikia mateso watakatifu ni haya yapo. Penalty nzuri kweli kweli hapa, anamtupa mlinda mlango
Naam, sahihi kabisa, ni penalti ambayo ilikuwa wenyewe wanasema watu wa mjini haina joto.
Abdallah Haji. Abdallah Haji Shaibu na Benedict Haule. Abdallah Haji, 1 2 3.
Penalti ndizi kabisa na ni maridadi kabisa kama unavyoona, mpira huo anakwenda taratibu kabisa, anauweka kiasi ambacho goalkeeping amelala pembeni kabisa na mpira umeingia kwa utamu wa hali ya juu
Haya, zile penalty 5-5 zinamalizika hapa 4-4, ngoma imelala pacha. Anayekwenda fainali anakwenda kweli fainali.
katika mechi hii na ushindi. Daniel Amoah amemcheza Farouk Shikalo ile, amemwelekeza kwamba anakuletea hapo, akamwambia lete baba, akaupangua tena.
Tia lango, Daniel Amoah anakosa penalty hapa. Zawadi Mauya, 1 2 3, Mauya! Yanga wanakwenda fainali, Yanga wanakwenda fainali. Zawadi Mauya anawasindikiza Yanga fainali.
Naam, sahihi kabisa, na kitu ambacho cha kuweza kujikumbusha tokea miaka 50 ya mapinduzi matukufu ambayo tunaadhimisha katika viwanja hivi vya Amani, timu ya Yanga haijawahi kufika hatua hii ya fainali. Ni mara ya mwanzo kabisa tukimuona kocha wa timu ya Azam akiwa anainamia chini kabisa.
Oh, wanatolewa kwenye mashindano haya. Penalty ya Daniel Amoah. Oh, what a penalty! Maridadi mno, alikwenda kwa utulivu mkubwa.
Naam, ni sahihi kabisa.
Yanga wanapata penalty 5, Azam wamepata penalty 4. Yanga wanatangulia katika hatua ya fainali.